Kumekuwa na tabia na mazoea ya muda mrefu ya baadhi ya vijana kuuza mapanga, kuuza majambia, kuuza visu barabarani. Waelewe mapanga na visu na majambia ile ni silaha. Visu, mapanga, majambia yana sehemu yake ya kuuzwa. Sheria zipo, ziko wazi kabisa kwamba ili uweze kuuza mapanga, uweze kuuza majambia, ni lazima uwe na leseni. Na wote tunajua kwamba panga kisheria likitumika, panga ni silaha. Kwa hiyo watu wamekuwa wanatumia yale mapanga, wanajifanya wanafanya biashara ya kuuza mapanga, alafu baadaye usiku yale mapanga yanatumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo napenda kulizungumzia hili kwa nguvu zote kwamba wale waliokuwa na mazoea ya kuuza mapanga au visu au majambia barabarani au pinde au manati barabarani waache mara moja. Tutafanya operesheni hiyo na tunaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba wanaofanya hiyo biashara tunawashtaki kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kwa sababu tunajua unapokuwa na pinde, unapokuwa na mishale, unaweza kufanya lolote lile. Unapokuwa na panga, unapokuwa na jambia, unapokuwa na kisu barabarani, unaweza kufanya chochote kile kibaya kwa mwenzako, au mwenzako anaweza kuwa anapigana, mtu anaweza kuwa anapigana na mwenzake, wamekorofishana, akamnyang'anya lile panga, akajeruhi, akaua. Kwa naamini ninaposema hili na wao wananitazama, ndugu zao wananitazama. Kwa naelekeza kwamba hiyo biashara hatutaki kuiona barabarani tena. Lakini hata biashara nyingine hizi, kwa sababu siku zote huwezi kufanya biashara yote mpaka uwe na leseni, na kufanya biashara bila leseni ni kosa. Kwa hiyo tutasaidiana na wenzetu wa halmashauri kuhakikisha kwamba wale wote wanaofanya biashara mabarabarani tunawakamata na kuwapeleka mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini mimi nasisitiza zaidi mapanga, zaidi mishale, zaidi manati, niwaambie tutakula nao sahani moja.